Shalom, shalom, shalom na Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nimekuja mbele zenu kwa sababu naona kuna wengi wana uchungu sana, kuna wengi mioyo yao imevunjika, kuna wengi wamepoteza imani. Na mimi Profeti James Ndayishimiye, mimi niliyeitwa na Mungu aliye hai, nije kupigania neno lake, nije kupigania kondoo zake. Leo nimekuja na maombi. Maombi haya ukiyasikiliza na ukiyazingatia na ukiwa na imani, yanaenda kufungua milango kwako, yanaenda kufungua vilivyofungwa, kwa sababu anayefungua ni Mungu aliye juu mbinguni, anayefungua ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno lake linasema ya kwamba wenye nguvu wachukue madhaifu ya wale hawana nguvu. Mimi nimekuja hapa, nimechukua madhaifu yako wewe unaonitazama, nimechukua madhaifu yako niyaombee, ili Mungu akujaze nguvu na uwezo wa kumshuhudia, wa kuona mkono wake, wa kuona matendo yake. Watazamaji mnaonitazama, wewe mgonjwa mahali ulipo, wewe umeenda hospitali, umejaribu kila njia zote, imeshindikana. Kwa siku ya leo maombi haya yanaenda kukusaidia. Wewe ulioona unavyovifanya vyote haviendi sawa, kazi yako haiendi sawa, biashara vyako haviendi sawa, nyumbani hupendwi, nyumbani wamekutenga, umekosa amani, umekosa furaha. Maombi haya yanayokupatia furaha na amani, naomba uyazingatie, uwe na imani, kwa sababu tunaye Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tuna Mungu aliye juu mbinguni, El Elyon God Most High. Kwa siku ya leo nimechukua madhaifu yako na yaeta mbele za Bwana, ili Mungu asikie kilio chako, ili Mungu akujibu maombi yako. Naomba leo, kuanzia leo uwe na imani, uwe na imani, unaenda kujibiwa. Ngoja tuombe kwa siku ya leo. Ngoja niwaombee watu wa Mungu, ngoja niwaombee kondoo za Bwana. Mungu anaenda kutenda. Huu mwezi wa tano lazima Mungu atende. Naomba uzingatie maombi haya. Mungu wetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, wewe uliyeumba mbingu na dunia, ukaumba watu na vitu, neno lako linasema wenye nguvu wachukue madhaifu ya wale hawana nguvu, ili na wao wapate nguvu. Mimi Profeti James Ndayishimiye nimekuja mbele zako, nimeleta madhaifu ya kondoo zako, ili na wao wajaze nguvu na uwezo, ili na wao wajue ukweli wako, ili na wao wawe na imani, ili na wao wawe wanakushuhudia, ili wao wawe wanakushuhudia, wao wanakushukuru kwa makuu yako na kwa jina lako na kwa neno lako. Angalia Bwana wa mabwana, kuna nchi nyingi zinateseka, kuna watu wengi wamefungwa bila kujua, kuna wengine wametupiwa malaana tofauti, malaana ya kutofanikiwa, malaana ya kutozaa, malaana ya kutooa, malaana ya kutoolewa, malaana ya kutofanya biashara, malaana ya kuwa masikini. Lakini kwa siku ya leo nakuomba Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, wewe uliosikia kilio cha wana wa Israeli, wewe ulioonekana kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, wewe uliyemlinda Danieli, wewe uliyembariki Abrahamu, wewe uliyemrudishia mali zake Ayubu, na kuomba kwa siku ya leo, naomba mgonjwa mahala alipo, naomba mgonjwa mahala alipo, mkono wako sio mfupi, mkono wako umguse, mkono wako umponye. Naomba wale wamepewa malaana ya kutopendwa, malaana ya kutofanikiwa, malaana ya kutoolewa, malaana ya kutooa, malaana ya kutozaa, malaana ya kuwa masikini, naomba leo uwavue, uwavue, uwavue malaana yote yaondoe kuanzia leo. Bwana wa majeshi, El Elyon God Most High, nimewaleta mbele zako. Naomba maombi haya mahali walipo wafunguliwe, mahali walipo wafunguliwe, mahali walipo waokoke, uwaokoe, uwaokoe, watoe kwa ibilisi. E Bwana wa majeshi, naomba usikie maombi haya. Angalia, wagonjwa ni wengi waliotupiwa uchawi usiku kucha, wanakosa amani. Naomba wapatie imani, naomba wapatie amani, wapatie furaha, uwafariji Bwana wa mabwana. Angalia, kuna wengi biashara vyao haviendi. Angalia, wengi ni wamasikini. Naomba wafungulie milango na baraka, ili na wao waanze kufurahia, waanze kukutaja, waanze kukushukuru, waanze kukushuhudia. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba maombi haya. Angalia, wagonjwa ni wengi. Naomba mkono wako sio mfupi na jicho lako linaona kila sehemu. Mgonjwa yoyote mahala alipo, naomba umponye. Angalia, kuna wengi watoto Wamepewa malaana na wazazi wao, kwa sababu wengi wamezaliwa kwenye familia za wachawi, wengine wamezaliwa kwenye familia zinaabudu masanamu, wengine wamezaliwa kwenye familia zinaabudu miungu, wengine wamezaliwa kwenye mafamilia wamepeana maagano na Ibilisi. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, naomba uonekane kwa siku ya leo. Angalia ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mikosho waliopewana, kwa sababu malaana waliopewa, malaana waliopewa na wazazi wao, malaana waliopewa na mababu babu zao. Angalia mikoshi waliowatupia. Bwana wa majeshi, naomba uondoe hizo laana, naomba uondoe hizo laana kuanzia leo. Angalia waliopewa, waliotupiwa mauchawi, wengi ni wagonjwa, naomba waponye, uondoe uchawi wote, uondoe. Angalia wagonjwa ni wengi, angalia wamaskini ni wengi, angalia waliokosa amani ni wengi, angalia wengi wanateseka, wengi wameshakata tamaa, wengi wamevunjika mioyo. Naomba watie nguvu na uwezo, Bwana wa mabwana. Mimi Profeti James Ndayishimiye nimekuja mbele zako, nimeleta mizigo ya kondoo zako. Angalia kuna wengine hawajui kuomba, angalia wengine wanauoga, wengine wanauoga, wengine hawajui kuomba, wengine wamevunjika mioyo. Angalia wengine wanatafuta kazi hawazipati, wengine wanatafuta wake hawawapati, wengine wanatafuta waume hawawapati, wengine wanatafuta watoto hawawapati, lakini ulisema vyote vinatoka kwako. Wewe ndio mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Kuanzia leo naomba Bwana wa mabwana usimamishe nguvu zinatoka kwa Ibilisi, usimamishe nguvu za Ibilisi shetani, kwa sababu angalia wachawi ni wengi, waliotuzunguka ni wengi, waliozunguka kondoo zako ni wengi. Bwana wa mabwana, uliowachagua ndio wanateseka, uliyewainua ndio wanateseka. Bwana wa mabwana, azidi, naomba uzidi kuwasimamisha imara na kuwatia moyo, uzidi kufungua milango na baraka. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, endelea. Nimeleta nchi nyingi, nimeleta nchi nyingi mbele zako. Angalia nchi za Afrika na nchi ya Marekani na nchi za Ulaya, wengi waliojaa ni wengi hawakupendi, ni wengi hawakuabudu. Wachache wanayekuabudu unakuta ndio wanapigwa mabomu, ndio wanapigwa, ndio wanajaribiwa, ndio wanateseka, ndio wanateswa kwa sababu wamekufuata, kwa sababu wamekutafuta. Bwana wa mabwana, na kuomba kama vile mimi ulivyoniinua, kama vile ulivyonipatia ukweli wako nikaujua, ulivyonifundisha ukanielekeza, ukanipatia imani, ukanipatia nguvu na uwezo wa kukuamini na kukuona na kuona makuu yako. Naomba na wale wengine waliofungwa wafunguliwe. Naomba na wale wengine hawajajua ukweli wako wajue ukweli wako. Mimi Prophet James Ndayishimiye nimewaleta mbele zako kama vile Bwana wa mabwana ulivyosikia kilio cha wana wa Israeli, ukasikia kilio cha Shadraka, Meshaki na Abednego, ukasikia kilio cha Danieli, ukasikia kilio cha Daudi, ukasikia kilio cha Ayubu na Abrahamu. Naomba usikie kilio chako. Nimewaleta mbele zako. Ni wengi wameteseka, ni wengi wanaumia, ni wengi wanakosa pa kukimbilia, kama vile mimi nilikosa sehemu ya kukimbilia, lakini nimekimbilia kwako Bwana wa mabwana. Naomba na wao wapatie nguvu na uwezo ili wakimbilie kwako. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba maombi haya niliyokuomba uyatimize, wagonjwa wapone, wamasikini waheshimishe, ndoa nyingi zipiganie, wale wamekosa watoto wapate watoto, wale wamekosa wake wapate wake, wale wamekosa waume wapate waume, wale wamekosa biashara wapate biashara, wale wanaofanya biashara uvizidishe kuvibariki. Nimekuomba Bwana wa mabwana kwa machache mengi, unajua wanayohitaji. Nimeomba na kuamini na kutenda na kuzidi kutuinua, kutuweka viwango vikuu.